Administrator William Samoei Ruto, lazima mtengeneze upande wa afya na upande wa education. Mwisho, nataka niambie Wakenya, nataka niambie Wakenya waziwazi ya kwamba 2027 tunaweza ona saa hii hatuna running mate. Saa hii watu wanasema oh, Kalonzo ni muoga, Kalonzo sijui hawezi kuwa president, Kalonzo sijui nini. Kalonzo pia ni mwanaume. Venye Umoja alisema hapa, hata kama ni mende itasimama, wacha mende, kunguni.
Hawa.
Kunguni. Afadhali tukufe na kunguni, tuache Ruto.
Yes.
Mimi nawaambia for free. Ruto akirudi huko tamu ingine, my friend, hiyo ni kufinish kumalo.
Hawa. Hapo sasa umenena.
Saa hii wasichana wanalia, always zimepanda. Hawawezi afford always. Wanaingia inbox yangu wananiambia Okanga bwana, hii maneno imekuwa ngumu. Hata msichana hawezi tamani siku zake za hivi zifike aende period. Linda mama, saa hii wanawake kuzaa ni taabu tupu. Tumerudi kwa wakunga ushago kwa sababu ya William Samoei Ruto. Uhuru alituambia, na Uhuru alikuwa amesema ukipea bibi yako mimba, hiyo ni kama amekupea besheni na towel na pamba unatoka nayo hospitali.
Hawa.
Ruto ameingia hapo ametoa. Kondomu zilikuwa 3 mbao. Saa hii kondomu 3 ni 100. Uongozi wa William Samoei Ruto. Ati tusiongee, tukiongea tunaendwa kwa Subaru. Mimi nashukuru huyu president wa Burkina Faso, kijana mdogo lakini mchapakazi. So mimi naambia administrator William Samoei Ruto, please muache kuweka kwa Wakenya kwa ukuta. Tumefika kwa ukuta. Jana nilikuwa hapa Mr. Speaker, nikisummarize. Nilikuwa hapa jana nikaongea hii maneno ya wale wasichana wetu wanauliwa. Watu wakanikashifu. Asubuhi kuna vijana zaidi ya 5 wameniambia wamesomesha wasichana, ameuza shamba nyumbani, msichana ametoka university, ameandikwa kazi, ameolewa na mtu mwingine. Na umeuza shamba nyumbani.
Kwani amekwambia uuze
Umeuza shamba juu ya demu, umemwamini, umemsomesha, amemaliza shule, ameona mwingine.
shamba ni yao? Si shamba ni yao.
Kusomesha bibi ni dhambi, Okanga. Kusomesha bibi ni dhambi. Usiwahi jaribu.
Mr. Speaker, sisi wanaume tuko na uchungu. Hizi vitu zinafanyika Kenya si ya kwamba ni kupenda kwa watu ama ni kupenda kwa wanaume. Ni vinye pesa ukihesabu zile imeenda ni mingi.
Na vipi
Umeuza mpaka shamba ukitarajia huyu msichana akitoka atakusaidia hata arudishe hiyo shamba. Msichana ametoka amepata mwanaume mwingine, amemuoa mwenye hana pesa.
But usimuoe.
So Mr. Speaker, tunaomba Mr.
Hiyo wakati ulikuwa unamkula.
Kamau nyamaza, juu wewe hata hujaoa.
Ulikuwa unamkula. Wewe ulikuwa unamkula hiyo wakati.
Nyamaza. Hujui maana ya bibi, hujui ni nini.
Bana, siwache hata sisi tunataka kuongea, siwache jamaa waongee amalize.
So Mr. Speaker, naomba Wakenya, na bado narudia kwa wasichana wetu, masista wetu, msikuwe na tabia ya kuruka wanaume.
Sasa kwa shida.
Mwanaume akigharamika, linda hiyo agreement yenye mliweka wakati ulikuwa huna.
Vumilia na yeye.
Hata kwa shida.
Wakati ulikuwa unataka school fees, huyu mwanaume ndiye alikuwa wa kwanza. Na mkaweka agreement. Linda hiyo agreement ili wanaume wasishikwe na depression. Depression.
Huwezi weka bibi na maji.
Depression. Depression.
Huwezi weka bibi na maji na expect bibi akae.
So tafadhali Kenya, mimi naombea kila laheri na kila mtu ang'ang'ane. Mimi naenda kusimama MCA kule nyumbani, watu wangu wa Kholera Ward.
Hawa. Hapo sasa.